Kwa jina ninaitwa Bwana Hurayra Abdu Ibrahim Mabula. Naam, karibu.
Unazungumzaje suala la Corona Tanzania?
Swala la Corona kwa Tanzania, naona nchi yetu imepiga hatua. Kadri siku zinavyoenda, naona hali inazidi kuimarika na tunaendelea vizuri na kazi kama kawaida.
Nimekuona katika, umekuwa mwanaharakati mkubwa sana Tanzania katika baadhi ya vipindi vya Star TV na makala yako mara nyingi nimeyasoma, lakini katika suala la Corona sijaona makala yoyote yanazungumzia Corona, wewe ambaye mwanaharakati mkubwa kama wewe.
Kwa upande wa Corona, kama unavyoona, Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kwa ujumla walitupa utaratibu kwamba Wizara ya Afya ndio inahusika katika maelekezo. Kwa hiyo sisi tulikuwa wanafunzi watiifu kukaa kusikiliza maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba tunazingatia zile kanuni zote za afya. Ndio ilikuwa jukumu letu kubwa sana.
Mheshimiwa Rais ameonyesha uthubutu mkubwa sana katika suala la Corona na hata wanadini hawajaonyesha uthubutu huo. Unalizungumziaje hilo swala?
Mimi kwa hilo ninasema kwamba rais ndio jemedari. Tunaposema kwamba amiri jeshi mkuu, maana yake kwamba yeye ndio anayeamua jambo kulingana na timu yake kubwa ya serikali. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni wasikilizaji. Na lakini pia kwa upande wa viongozi umegusia uthubutu wa upande wa dini, pia walifanya maombi. Utaona kabisa Mheshimiwa Mufti pia alifanya maombi katika masuala yetu ya kuhakikisha kwamba Mungu asaidie ili janga la Corona liweze kuondoka. Lakini mbali na Mufti, hata madhehebu mbalimbali mengine pia yameonyesha mfano kama huo. Ilikuwepo siku za maombi na taifa zima lilifanya hivyo. Nafikiri tunakwenda vizuri tu.
Kauli za Mheshimiwa Rais zimekuwa mfano wa kuigwa duniani na Shirika la Afya Duniani pia limezungumzia kwamba Corona ni ugonjwa ambao utakuja kuwa kawaida na tutaishi nao, na hili alishalizungumzia Mheshimiwa Rais. Na baadhi ya nchi walikuwa wamewafungia wananchi wao, sasa hivi wanawafungulia, wanaiga Tanzania, wanamwiga Mheshimiwa Dr. Jakaya nani Dr. John Pombe Magufuli. Unalizungumziaje hilo?
Mimi kweli nachokizungumza hiyo ni hii misingi unayoiona haikutokea tu kwa bahati mbaya. Hii inatokana na misingi ya chama hichi cha Ukombozi kilivyojenga misingi imara kutoka kwa waasisi wa nchi yetu. Utaona kabisa kwamba kazi nzuri ilivyofanyika na viongozi wetu wa kitaifa kuanzia enzi za Mwalimu Nyerere, alipambana na maradhi, alipambana na mambo kadha wa kadha, na pia taifa letu lilifikia mahala lilikumbwa na matatizo kama vile kipindi kile cha vita vya Kagera, lakini Tanzania tulipata medani, tulishinda. Kwa hiyo ninaona kwamba swala la Corona pia ni miongoni mwa maadui wale wakubwa ambao Mwalimu Nyerere alisema njaa, maradhi, hawa ni maadui wa taifa letu. Kwa hiyo tayari misingi ilishawekwa kwa ajili ya kupambana na hao maadui wa taifa letu.
Corona imetukimbia Tanzania.
Corona imetukimbia Tanzania kutokana na misingi tuliyoiweka ya taratibu za afya. Lakini pia mbali na hizi taratibu za afya, sisi pia sisi wa Afrika tuna njia zetu za tiba, tuna traditional beliefs pamoja na mimea yetu ya asili ambayo Mungu ametupa, uoto wa asili. Kwa hiyo tumetumia njia mbadala pamoja na za kisayansi. Ndio maana unaona tumefanikiwa.
Lakini ndugu yangu Hurayra, katika hili swala tukiangalia kiimani na nje ya imani, leo kiongozi wa nchi amekuwa mstari wa mbele sana kiimani na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unajua hii sio swala la kawaida kabisa.
Ni kweli sio swala la kawaida, lakini sasa unapoona mtu amefikia kiwango cha kuwa rais ni kwamba ni Mungu amemteua na sababu zake. Hawezi kuwa mtu kiongozi mpaka Mungu awe amempitisha. Sasa unaona kabisa kwamba huyu ana karama za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaona kila kitu kinakuwa chepesi. Na tumeona baadhi ya nchi zingine zilikuwa na viongozi wenye karama ya Mwenyezi Mungu amejaribu kuwaondoa, na mpaka leo hizo nchi ziko kwenye vita. Utaona kama Libya walikuwa na Gaddafi. Gaddafi amesaidia nchi mpaka za Ufaransa. Alikuwa ni kiongozi, lakini unaona baada ya kuondoka ni machafuko mpaka leo. Kwa hiyo hii ni moja, ni faraja kubwa kwa Watanzania kuona kwamba kumbe huyu ni kiongozi ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona kila kitu kinakuwa kizuri na unaona mvua inanyesha, safari mazao yamekuwa mengi. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa kizuri. Naam.
Mwisho, unawashauri vipi Tanzania?
Mimi naomba tu na washauri wa Tanzania kwamba tujitahidi kufanya kazi. Kazi ndiyo msingi wa maisha. Maisha yoyote yanajengwa na misingi ya watu kujifanyia kazi. Kwa hiyo mataifa mengi kama Uchina yaliyoendelea katika mapinduzi ya viwanda yalifanya kazi ndio mpaka hapo yamefikia. Kwa hiyo na sisi tusijibeze katika hatua za maendeleo. Kuna hatua na kila kiongozi kutoka awamu ya kwanza mpaka ya hii ya iliyopo awamu ya tano imetokana na hiyo misingi thabiti, na kila awamu kwa kweli imefanya kazi nzuri, japo kuwa watu wengine huwa wana tabia kusema hii awamu haikufanya. Inategemea, kila awamu ina changamoto zake. Kwa hiyo tukubaliane, swala ni kutatua changamoto na sio kulaumu mtu. Mi naona tunakwenda vizuri hatua na hatua. Hata ile swala tu la kiongozi wa nchi kuisimamia nchi mpaka yani anaondoka madarakani bila kuingia kwenye machafuko, hata tusingefanya chochote, mimi hilo naliona ni jambo kubwa sana.
Mwanza amefanyiwa mambo mengi sana na Mheshimiwa Rais. Mwanza imekuwa mpya, Mwanza imebadilika, sio Mwanza ile tulikuwa tunaijua sisi. Barabara mpaka vijijini lami. Unalizungumziaje hilo mzee?
Kwa kweli hili halina shaka, wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ukiangalia barabara ya airport, ukiangalia madaraja, ukiangalia meli, ukiangalia nini, haya maendeleo ndio tulikuwa wananchi tunayataka na sasa yanafanyika. Sasa tunachotaka ni nini? Tunataka kupiga ramli mchana wakati vitu vinaonekana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba rais kazi anayoifanya ni nzuri na anapaswa kuendelea kuungwa mkono, na tunahitaji sasa wanasiasa na vijana au wanaharakati wenye mitazamo ile ya kuleta zile changamoto na kusaidia ili zichakatwe, kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kwenda.
Wito?
Mimi ninachoomba kwamba tuzingatie tu utaratibu uliopangwa, tuache kulaumiana, tushikamane, tujenge taifa. Vyama baadaye, chama baadaye, lakini taifa kwanza.